Penati nzuri sana. 2-1 hiyo.
Wasamalia TV, ikiwa mechi ya Simba dhidi ya Al Masry umetoka kutamatika muda sio mrefu na mnyama Simba akiweza kupata goli 2-2. Aliyakuwa mwanzo kule Al Masry aliweza kufunga goli 2 na mnyama Simba hakuweza kupata bao lolote akiwa ugenini, lakini alipokuja huku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama Simba ameweza kupata goli 2 katika dakika 45 za kwanza na aggregate ikiwa 2-2, lakini baadaye dakika 90 zikaweza kumalizika kwa hivyo hivyo 2-2, lakini wakaenda katika hatua za matuta. Basi kamera za Wasamalia TV ziliweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tuko hapa kukuonesha kosa kosa zote za magoli mpaka mnyama Simba alipoweza kufuzu katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Wasamalia TV hapa tunakuletea hizi kosa kosa za magoli uweze kuona mnyama Simba Akiweza kucheza pale dhidi ya Al Masry. Ona kosa kosa za magoli, lakini mnyama Simba ameweza kuvuka nusu fainali kwa penalti za 4-1. Hii yote utaweza kupata ndani ya Wasamalia TV, penalti zilizomfanya mnyama Simba kuvuka na nini Al Masry alichofeli mpaka hajaweza kuvuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali. Basi Wasamalia iko hapa kuungana na wewe kukuletea kilichojiri ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ila utembei. Maji ni mengi. Eh. Umeona? Na hapo usipokuwa makini. Uwanja una maji.
Mpango. Sawa.